Simba waendelee kuvumilia hawa wachezaji ama wafanye mabadiliko na maboresho?
Unajua kwa mfano kwenye ishu ya kujenga kikosi, Simba imeanza kujenga kikosi mwaka gani? Kwa sababu nakumbuka msimu wa mwisho ambao Simba wanachukua ubingwa 2020-21, wachezaji wawili waliondoka. Kisha Simba wakaleta damu changa nyingi sana. Duncan Nyoni, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté. Umeelewa? Wameletwa pale.
Vijana wadogo.
Vijana wadogo wote hao wana miaka michache michache. Simba wakasema kwamba hawa wachezaji, na ndo msimu akaingia Kibu Denis na naye ambaye ana umri mdogo. Wakasema hawa wachezaji tumewasajili kwa ajili ya kutengeneza kikosi imara zaidi na cha muda mrefu. Kutengeneza kikosi imara zaidi na cha muda mrefu chenye kuundwa na vijana. Kwa kwamba kumbe tunapata picha Simba wameanza kujenga kikosi 2021 22, na ndio maana waliletwa wale wachezaji chungu mzima pale. Tumeelewa eh? Na katika hii misimu mingine yote hii baada ya yule 21 22 mpaka leo tunavyozungumza, hakuna dirisha limepita hivi hivi Simba hawajasajili wachezaji chini ya 10, hakuna. Kwa hiyo ina maana kumbe Simba wanajenga afu wanabomoa, msimu unaokuja tena wanajenga tena wanabomoa tena, msimu unaokuja tena wanajenga wanabomoa tena, si ndio? Kwa hiyo baada ya pale wachezaji wakafeli, wakina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho alijitutumua tutumua na nini, Sadio Kanouté aliendelea kuwepo, unaelewa? Lakini hawakuweza kufikia kile kitu ambacho Simba walikuwa wanakihitaji, wakapunguzwa, si umeelewa? Baada ya kupunguzwa, dirisha linalofuata wakaletwa wachezaji wengine, si unanielewa? Hivyo hivyo. Kwa sasa mimi nataka nijue Simba wameanza kujenga kikosi msimu huu kweli kama tunavyoambiwa au 2021 22? Kwa kama ni 2021 22 mpaka leo miaka minne bado hawajafanikiwa kujenga hicho kikosi, automatically kuna tatizo, manake hawajengi sasa. Wanafanya kazi ya kujenga bomoa. Wanajenga afu wanajibomoa, afu wanajenga tena, wanajibomoa, wanajenga tena. Kwa hiyo ina maana hii kusema kwamba tunajenga kikosi, na mimi naona kama ni zile old excuse, tunaita old excuse, sababu zile zile za siku zote.